El Salvador huko, hii ipo Central America kwa maana ya Amerika ya Kati. Sasa kinachoendelea huko mtazamaji, ni kuhusiana na kundi kubwa sana la gangsters ambalo hili limekuwa likiwa yani ni wakorofi sana, ni vijana fulani ambao wana ukorofi sana, wanaenda wanavamia na nini. Na ikumbukwe tu kwamba nchi hii mtazamaji, uchumi wake ni uchumi fulani ambao ni wa chini, tunaita low middle economy, ni uchumi fulani ambao ni wa chini. Lakini pia kwa historia, ukifanikiwa kuipitia historia, ukiangalia matukio mengi ya uhalifu ambayo yanafanyika, ni kuna issue kama abuse of security forces, prison and police barracks, wanakuwa wanaingilia gangs and violences. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinatendeka katika nchi hiyo, na hawa watu wamekuwa wakivamia majumba ya watu, yani kwa kiufupi mtazamaji, hawa ni panyarodi, lakini sasa panyarodi hawa wameadvance, yani unaona sasa wana matatuu kila mahali, yani wewe ukiwaangalia tu kabisa unaweza kujua, yani kwa huku kibongobongo ni panyarodi, lakini kwa El Salvador ni nchi fulani, yani ni watu fulani ambao unaona unaweza kuwatazama wana matatuu kila mahali na nini na vitu kama hivyo. Lakini pia rais wao hajaenda nyuma, Mheshimiwa Nayib Bukele, ni rais wao huyu ameweza na yeye kupita ndani ya magereza akiangalia, kwa sababu wamekamatwa. Kumbuka hawa ni watu waliokamatwa ndani ya maelfu ya watu 4,000 wamekamatwa watu 2,000. Unaweza kuona na wananchi wanashangilia, wananchi wananyoosha mikono juu, wanafurahia hawa watu kukamatwa, kwa sababu imagine umelala zako ndani labda usiku na watoto na familia, umekuja umekamatwa, labda umebomolewa, umepigwa, inasikitisha. Kwa hiyo sasa wameamua kupita street by street, yani mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, polisi ingia ndani ya magari, kagua, chukua mhalifu, peleka gerezani. Na unaambiwa magereza yamejaa, gereza la kwanza limejaa, wanapelekwa kwenye gereza lingine. Sasa yani ni patrol ya kutosha, yani inspection ya hali ya juu sana. Na mpaka sasa hivi mtazamaji, wamekamatwa watu karibu 20,000. Imagine ni idadi kubwa sana ya watu na serikali ya El Salvador inafanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba hawa watu wote wanakamatwa na kuweza kufikishwa magerezani. Yaani ikiwezekana sijui afanye. Na ukiangalia mtazamaji, ni watu ambao ni vijana wadogo sana na walitakiwa wawe nguvu kazi ya taifa, lakini sasa wenyewe wameamua kuchagua hayo maisha ya uwizi, maisha ya kukaba, maisha ya ugangster, kama unavyoona, yani wana identity yao kabisa, wameamua kujibrand, tunasema wamenyoa zao vipara, mtazamaji, kama unavyoona, wana matatuu kila mahali, hadi kichwani, mgongoni, yani da se inasikitisha sana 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 sana. Imagine wewe ndo kama mzazi sasa, mtoto wako umemzaa, umemlea kwa shida, umesomesha, alafu anakuja kuishia gerezani kwa sababu tu ya kuamua kuwa gangster. It's very sad. Lakini pia kuna kundi jingine pia kubwa la watu ambalo bado wanaendelea kutafutwa na inasemekana ni kama watu kwenye 4,000 40,000 hivi bado wanaendelea kutafutwa. Imagine. Na wananchi kiukweli wamefurahi sana kwa sababu wamechoka, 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 wamechoka kwenye hivi vitendo vihalifu kwa namna moja au nyingine. Mimi binafsi ukisikia effect ya panyarodi wanavyofaa inavyotokea huku kwetu sasa, unaweza ukaelewa hao walivyo wengi ni zaidi ya maafa ya panyarodi wa Tanzania. Yani hebu ona aisee, mambo yanasikitisha sana, yani yanasikitisha mno, yanasikitisha sana sana sana, yanatia huzuni. Imagine kama mzazi au mlezi au hata basi serikali, hawa watu walitakiwa wawe kwamba yani wao sasa ndo waende shambani labda wakalime au waende kwenye viwanda wakalime, wakafanye production au pengine hata basi wachangie katika shughuli mbalimbali za kujenga taifa. Lakini sasa wao wameamua maisha yao, wamechagua kwamba sisi bwana tunataka kuwa magangster, tunataka tupige zetu matatuu, tuende tukabe, tuue, tufanye nini ili tupate kipato. Of course ni sio kitu kizuri sana, na nikushauri wewe kijana ambaye unanitazama kupitia Roc TV channel 451, jitahidi Kujisimamia wewe, eh? Jisimamie, put some sense and some common sense in your head. Jitahidi kwamba kila unachofanya uipendeze jamii, usitamani kuwa kama wa vijana wa El Salvador.